Mchungaji Daktari Eliudi Sumari wa kanisa la FPCT Zaidi ya Washindi lililopo Morombo, Arusha, anapenda kukukaribisha kwenye ibada zilizojaa nguvu za Mungu. Ibada hizo zimejaa mafundisho ya neno la Mungu, maombi pamoja na maombezi. Ni kila siku ya Jumapili ambapo kutakuwa na ibada mbili. Ibada ya kwanza ni English Service, yaani ibada ya Kiingereza inayoanza saa 1:30 asubuhi hadi saa 3 kamili za asubuhi. Na ibada ya pili ni ibada ya Kiswahili ambayo inaanza na mafundisho ya neno la Mungu, Bible Study, kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 4 kamili za asubuhi, na saa 4 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana ni ibada ya kumsifu Mungu, kusikiliza neno la Mungu, ikihitimishwa kwa maombi na maombezi. Lakini pia siku ya Jumanne kuanzia saa 10:30 jioni hadi saa 12 jioni utajifunza neno la Mungu pamoja na kuuliza maswali yanayokusumbua na utapatiwa majibu yake. Jinsi ya kufika kwa wale waliopo Arusha mjini, panda gari mpaka Morombo, barabara ya kuelekea kona ya Dampo, kisha fuata barabara hiyo, utaona kibao kimeandikwa FPCT Morombo, utakuwa umefika. Vile vile tunapatikana kupitia mitandao ya kijamii Facebook Zaidi ya Washindi, Instagram Zaidi ya Washindi, YouTube channel kwa jina la Sumari Eliudi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0754875152. Watu wote mnakaribishwa. Hii ni FPCT Zaidi ya Washindi.
Nataka tuzungumze uwezo wa kuishi na utukufu wa Mungu. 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 Bwana Yesu asifiwe. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Yohana sura ya 17. Yohana Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 21 na 22. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tokea Jumatano nilianza kwa kusema kwamba Mungu kumfanya mtu duniani ni pamoja na kufanya yale ambayo au Mungu anatarajia kuyafanya yale ambayo au kumwona huyu mtu akifanya yale ambayo yeye Mungu alitaka kuyafanya. Furaha ya Mungu na maskani ya Mungu ni pamoja na watu, Mungu pamoja na wanadamu, Mungu pamoja na wanao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ndio hivyo, Mungu akasema sawa, nitatengeneza kizazi, lakini jukumu la kutengeneza hicho kizazi tena akaamua kulikabidhi kwa mwanao pekee Yesu Kristo. Ndio maana Biblia inasema naye akamrithisha jina, akamkirimia jina lipitalo majina yote. Akachukua lile jina lililo la kwake akamkabidhi mwanawe, kwamba hilo jina lisiitwe kwa asiitwe yeye, Jina. Maanake kwa lugha nyingine akampa jukumu la kwamba nataka kizazi kitakachoniabudu, kizazi kitakachonitumikia, lakini nakutuma wewe, nenda, hili jina la ukoo ninakukabidhi wewe, hili jina langu nakupa wewe, nenda nalo duniani. Kwa kupitia hili jina naomba unizalie watakatifu wengi ili waweze kuniabudu na kunitumikia. Na ndio maana Biblia inasema kwamba naye amekirimiwa jina lipitalo majina yote. Kwa hiyo akampa hilo jina, kwa lugha nyingine akampa utukufu wake, akamwambia nenda nao duniani. Ngoja nikwambie siri hii. Ni ngumu sana Mungu akikupa utukufu halafu kabaki kumwangalia Mungu. Ni ngumu sana. Ni rahisi sana Mungu kukupa nguvu. Ni rahisi sana Mungu kukupa wokovu. Ni rahisi sana Mungu kukupa karama. Ni rahisi sana Mungu kukupa huduma. Ni rahisi sana Mungu kukupa vipawa mbalimbali. Lakini glory, utukufu ni ngumu sana. Kwa nini? Kwa sababu utukufu ni kama kiti cha heshima ya Mungu. Mungu anaposema ninakupa utukufu wangu, maanake nimekupa heshima yangu. Maanake nini? Uheshimiwe, watu wakikuangalia wakuheshimu kama vile wanavyomheshimu Mungu. Sio kitu rahisi kama unavyoweza kufikiria. Na hapa pamekuwa na mtihani mgumu sana. Na ndio maana tokea juzi tumeanza kudili sana na ubinadamu. Tumezungumza sana na ubinadamu. Tokea juzi tunashambulia ubinadamu. Jana tumezungumza sana kwa habari ya ubinadamu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatuandaa kwenye mahali ambapo Mungu anataka tufike, mahali tukae. Kama Mungu amesema majira haya ni majira ya kutukuzwa, maanake ni majira ya kutembea katikati ya utukufu wa Mungu. Na usifikiri rahisi, maanake kutembea katikati ya heshima ya Mungu ali hai. Mungu anakupa heshima yake na bado anataka umheshimu yeye vile vile. Ni ngumu kutunza utukufu, sio rahisi kama unaweza kufikiria. Na hii ni changamoto ndani ya kanisa la Kristo leo. Na ngoja nikwambie, kiwango kikubwa cha matendo, kiwango kikubwa cha ufunuo wa kimungu upo kipo ndani ya utukufu wake, kwa sababu utukufu ndio umebeba sura kamili ya Mungu na uhalisia kamili wa Mungu. Hatuwezi kuona uhalisia kamili wa Mungu nje ya utukufu wake. Maanake utukufu wa Mungu aliye hai umebeba uhalisia kamili wa Mungu aliye hai. Hatuwezi kumuona katika uhalisia wake kama hatutafika kwenye level ya kutembea kwenye utukufu wake. Hebu niwekee Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 14. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema. Ngoja nikwambie kitu hichi ambacho kinazungumzwa hapa, Musa alikililia. Musa pamoja na ukamilifu wake, pamoja na unyenyekevu wake, pamoja na utii wake, pamoja na kufunga na kuomba, Musa alipiga magoti akamwambia Mungu, naomba niuone utukufu wako. Mungu akasema no, it can't be. Lakini leo Mungu anafunua uhalisia wake kwa kuachilia utukufu wake kwa kupitia mwanawe pekee aliyejaa neema, na utukufu huo huo hauishi kwa Kristo Yesu. Mungu anataka kanisa ambalo limenunuliwa kwa kupitia damu ya Yesu, limenunuliwa kwa Jana jioni niliongea kitu kimoja kigumu kidogo. Niliongea hivi. Ni rahisi sana kuambia watu wewe ni mnyenyekevu ukiwa una njaa. Ni rahisi sana kuambia watu mnyenyekevu ukiwa una shida. Ni rahisi sana kujiona wewe ni mnyenyekevu ukiwa kwenye matatizo. Ni rahisi sana kujiona, sometimes unaweza ukafika mahali ukajua upo kwenye level ya juu sana ya unyenyekevu. Ngoja nikwambie, unyenyekevu sio kuweka mikono nyuma. Unyenyekevu sio kusimama namna hii. Unyenyekevu ni hali ya ndani kwamba hivi nimepewa, nimependelewa, nimezidishiwa, lakini bado Gervas wa jana ni yule yule. Ni yule yule. Ni yule yule. Kujenga ni gharama kubwa sana, ila kubomoa ni rahisi. Kubomoa ni rahisi sana. Ni rahisi mno. Ni rahisi sana. Yesu Kristo anamwambia Baba, that glory ulionipatia, utukufu huo na mimi nawapatia wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Kinachoondoa umoja leo ndani ya kanisa ni nini? Kinachoondoa umoja leo ndani ya kanisa ni hali ya kupoteza utukufu wa Mungu ndani ya kanisa. Ngoja nikwambie, mke wangu njoo. Njoo mke wangu. Nikutolea mfano, niletee kwanza kitambaa kwanza rafiki yangu. Nikutolea tu mfano, nisije nikatolewa dada wa watu hapa. Halafu akasema mchungaji, mchungaji, halafu njoo rafiki yangu. Biblia inaposema, angalia, anasema hivi, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Biblia inapozungumza ili wawe na umoja, haina maana hivi umoja huu, haina maana hiyo. Umoja unaozungumzwa hapa ni nia ya ndani ambayo mimi na huyu tuko kwa pamoja ili tuwe na umoja. Sio kwamba tufanye kitu kimoja. Mnaweza mkafanya kitu kimoja, lakini mbingu zikiwaangalia ninyi hamna umoja. Kuwa na umoja haina maana kwamba tuko hivi pamoja au tukafanya kitu kimoja. Tunaweza tukafanya kitu kimoja, lakini sisi hatuna umoja. Umoja unaozungumzwa hapa ni upi? Ni huu hapa, kwamba tunafanya kitu kimoja. Nia yangu mimi ni Kristo, ni mmoja, na nia ya huyu ni huyo huyo mmoja. Kama tutakuwa hivyo, basi sisi tutakuwa na umoja. Lakini leo tunaweza tukafanya kitu kimoja, lakini nia ya huyu ni Mungu aliye hai, lakini nia ya mimi ni mambo mengine. Tuombe, tuwe katika umoja. Tuombee hili jambo. Naamua kukubaliana Baba, katika jina la Yesu tunaombea hili jambo, tunaombea hili jambo, tunaombea hili jambo. Lakini nia ya Gervas ndani inasema nini? Nia ya Neema ndani inasema nini kwa habari ya Mungu? Mimi naweza nikasema Baba, liinue kanisa ili watu wako wabarikiwe, ili mimi mtumishi wa Mungu nijulikane. Lakini Neema yeye anasema Mungu, libariki kanisa, liinue ili wewe utukuzwe ndani yao, watu wapate kujua wewe ni Mungu. Hapo tayari tunaomba kitu kimoja, lakini sisi hatuna. Unaonaje sasa tukisimama leo tuhubiri pamoja? Uko pema? Umoja, ili na wao wawe na umoja. Kwa hiyo sisi, ili na wao wawe na umoja kama sisi, mimi na wewe Baba tulivyo. Aha, umoja kati ya Kristo na Mungu sio kwa sababu wanafanya kitu kimoja, kwa sababu nia ya Kristo ni ile ile ambayo nia ya Baba ako nayo. Hicho ndicho kinacholeta katika umoja. Kama nia hazitafanana, basi hatuko na umoja hata kidogo. Na hiyo ndio sababu leo mambo yanatokea ya kutokea.
Haleluya, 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 haleluya. Mungu anasema nitakutukuza, na kama nitakutukuza maanake ninakupa neema ya kutembea katikati ya utukufu wangu. Lakini swali la kujiuliza, unaweza kustahimili kwenye huo utukufu? Kwa sababu unapotembea katikati ya utukufu, anything can happen, lolote laweza kutokea lililo zaidi ya matarajio yako. Unapotembea kwenye utukufu wa Mungu, kuna mambo yanatokea zaidi ya yale tunayoyaomba, zaidi ya yale tunayoyawaza, zaidi ya yale tunayoyafikiria. Tunapotembea kwenye utukufu, manake Mungu haogopi kufanya chochote, maana anajua kabisa heshima lazima itamrudia, utukufu lazima utamrudia, maana anajua hautagusa hata tone utukufu wake, hata kama amekupatia, hata kama utafanya maajabu, hata kama atakuinua kwa kiwango cha juu. Swali, utaweza? Muulize jirani yako, utaweza? Muulize tena, utaweza? Sio rahisi kama unavyofikiria. Sio rahisi kama unavyofikiria. Kuna saa Mungu anatenda miujiza mpaka naogopa, ya live live namna hii, mpaka naogopa. Mungu akiamua, nasemaga Mungu akicharuka anaamua kufanya. Mungu anafanyaga vitu kwa mikono hii. Mungu anatendaga vitu vya ajabu, vingine wasiwezake kushuhudia. Siwezi kushuhudia, siwezi. Why? Lakini nikitoka hapo nabidi niende nikalale chini. Mungu ni hai, wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Sisi ni kazi ya mikono yako. Kwa sehemu umetuamini tufanye hichi tunachokifanya. Hata kama tutafanya kazi kubwa, hii haimaanishi kwamba sisi ni wakubwa. No, sisi ni vyombo tu, na umeamua. Hata hivyo, sio sisi tunafanya, ni wewe unafanya ndani yetu, sio sisi. Hatuna chochote, ila wewe umeamua kuweza ndani yetu. Ndio maana nikiombea jambo lisipotokea natulia, wala siumie, maana najua akitaka anaweza kafanya, akiamua anaweza kufanya. Lakini swali la msingi ni hili: Mungu atakapokuinua, Mungu atakapokupa utukufu, saa itakapofika Mungu akajifunua kwenye maisha yako, ikafika mahali watu wakakuangalia namna hii, wanakujua historia yako, wanajua maisha yako, wakafika mahali wakasema, naam, huyu sio elimu yake, huyu sio ujuzi wake, wala sio ndugu zake, huyu ni Mungu aliye hai. Wakafika mahali wakamwona Mungu live kwenye maisha yako na wakamtukuza Mungu wa kweli. Maana Biblia inasema ya kwamba walipomtazama Petero na Yohana wakawajua ya kwamba ni watu ambao hawana elimu. Walipoyasikia yale maneno na ule ujasiri waliouona, wakasema hakika Yesu yuko pamoja nao. Walimwona Yesu katikati ya matendo, walimwona Yesu katikati. Hawakuona ujuzi wa Petro, hawakuona elimu ya Petro wala wa Yohana, bali walisema namna hii haipo kwenye elimu ya kibinadamu. Piga ua, huyu ni Yesu. Farao akafika mahali na uweza wake wote wa kujua mambo ya ulimwengu wa roho na kupambanua mambo ya ulimwengu wa roho. Alikutana na wachawi mbalimbali wenye uwezo, wenye kujua mambo ya ndoto, wenye kutafsiri na kuelezea. Alipokuja mtu mmoja anaitwa Yusufu, alipoelezea ile ndoto, Farao hakuona ujuzi wa kutafsiri ndoto, hakuona elimu ya ndoto. Alipomtazama Yusufu akakiri kwa kinywa chake, tupate wapi mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake? Muulize jirani yako, Watu kwamba mimi nimeokoka, ninampenda Yesu, namtumikia Yesu aliye hai. Jamani, mwaminini. Lakini saa inafika hautawaambia watu tena umeokoka. Saa inafika watu wakikuangalia namna hii wanasema huyu ni wa njia ile, huyu ni wa kabila lile, huyu ni watu wale. Hii ni familia ya watu wa wana wa ufalme. Watakapokuangalia namna hii, hautakuwa na haja ya kujielezea machoni pao ya kwamba umeokoka. Hautakuwa na haja ya kuambia wewe ni mtumishi wa Mungu. Wao wenyewe watakupa jina, jina tukufu, jina lenye mamlaka, watakuita jina zuri. The time will come and that time is now. Hiyo saa ni sasa. Lakini swali ni hili, utaweza? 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 Ni swali la msingi sana, ni swali la muhimu sana. Utaweza? Baba, mama, hawa watoto ni Mungu anaenda kuwainua, lakini swali langu ni hili, wataweza? Wataweza?
Mchungaji Daktari Eliudi Sumari wa kanisa la FPCT Zaidi ya Washindi lililopo Morombo, Arusha, anapenda kukukaribisha kwenye ibada zilizojaa nguvu za Mungu. Ibada hizo zimejaa mafundisho ya neno la Mungu, maombi pamoja na maombezi. Ni kila siku ya Jumapili ambapo kutakuwa na ibada mbili. Ibada ya kwanza ni English Service, yaani ibada ya Kiingereza inayoanza saa 1:30 asubuhi hadi saa 3 kamili za asubuhi. Na ibada ya pili ni ibada ya Kiswahili ambayo inaanza na mafundisho ya neno la Mungu, Bible Study, kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 4 kamili za asubuhi, na saa 4 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana ni ibada ya kumsifu Mungu, kusikiliza neno la Mungu, ikihitimishwa kwa maombi na maombezi. Lakini pia siku ya Jumanne kuanzia saa 10:30 jioni hadi saa 12 jioni utajifunza neno la Mungu pamoja na kuuliza maswali yanayokusumbua na utapatiwa majibu yake. Jinsi ya kufika kwa wale waliopo Arusha mjini, panda gari mpaka Morombo, barabara ya kuelekea kona ya Dampo, kisha fuata barabara hiyo, utaona kibao kimeandikwa FPCT Morombo, utakuwa umefika. Vile vile tunapatikana kupitia mitandao ya kijamii Facebook Zaidi ya Washindi, Instagram Zaidi ya Washindi, YouTube channel kwa jina la Sumari Eliudi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0754875152. Watu wote mnakaribishwa. Hii ni FPCT Zaidi ya Washindi.